Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio na msikilizaji wa Rock FM, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha sana katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo tuko katika somo la 13. Tunahitimisha leo kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo ambacho tumekuwa tukikitazama katika robo nzima ya tatu ya mwaka 2022. Na somo ambalo tunahitimisha nalo linasema Yesu ndani ya Karibu. Naamini utabarikiwa sana kama ambavyo umebarikiwa katika masomo mengine yaliyotangulia, ukifuatana nasi katika somo la leo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada kukuletea kipindi cha leo ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli, nikiwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na tunapoanza, mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakushukuru, tunakusifu. Tunakushukuru kwa masomo haya ambayo tumekuwa nayo kwa robo hii, na leo tunatazama somo la 13. Tunakusihi kwamba Roho wako Mtakatifu atakase mioyo yetu na akili zetu na atuongoze na amuongoze pia mtazamaji na msikilizaji mpendwa, ili hitimisho hili likawe baraka kubwa lile ambalo ulikusudia kwa kuleta masomo haya. Basi utubariki sisi tunaojadili na wale wote wanaoshiriki kwa namna nyingine yote ile, na mtazamaji mpendwa, katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Amina. Ninakushukuru sana mchungaji Mika kwa ombi hilo. Mchungaji Tuvako, ni kwa sababu gani moja pekee ambayo kwayo ilionekana kufaa kwa Yesu kuweka rehani maisha yake?
Swali zito na kwa kweli ndio namna ya kuingia katika somo la leo au la juma hili. Yesu ndani ya karibu au Kristo ndani ya karibu. Na kwamba kwa nini inafaa kwamba aweke maisha yake rehani ni lugha ya kujaribu kueleza kile ambacho pengine katika asili ya Mungu kwa namna tunavyoweza kuelewa kwa ufinyu wa akili zetu za kibinadamu. Hii ni lugha tu ya kibinadamu. Yeye anaona mbele kabla, anaona mwisho kabla ya mwanzo, anaona kila kitu katika mpango wake, na hata katika karibu ambalo yeye Kristo alikuwa alipitie, yeye alikuwa amekwisha kuona tayari kwamba atashinda, licha ya ugumu ambao alikwisha kuona utakuwepo. Na hivyo kusema maisha yaliwekwa rehani ni lugha ya kibinadamu zaidi, ingawa mtunzi wetu ameweka lugha hiyo. Lakini sasa huyo ni anachukua nukuu kutoka kwa C.S. Lewis, yule mwandishi Mkristo ambaye alikuwa anaeleza kulingana na taswira ya Mungu kujua kwamba viumbe wangeanguka na bado akawaumba na bado akapanga ule mpango wa kuwaokoa. Niende kwenye ukurasa 149 kusoma machache kama ifuatavyo.
Ndio.
Kumekuwa na maswali tunapotazama mateso. Swali huwa linakuja kwamba je, dhambi na mateso vilianzaje? Si unajua mwenyekiti, inakuwa shauku kusema laiti visingewahi kuwepo. Yaani taabu yote hii, kama yeye anajua vyote na alijua kabla, kwa nini vikawepo? Na tunapoangalia Yesu anapopita kwenye hili karibu, huenda kuna mambo ambayo ninaamini tutapata majibu yake katika somo la juma hili. Ninasoma hii sehemu ya mwisho hapa anaposema inastahili kuweka rehani maisha au kuweka maisha katika hali ya hatari kiasi hiki. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yetu. Wakati Mungu anakaa mbinguni katika kiti cha enzi, anajihusishaje na karibu letu? Uhuru wa viumbe, viumbe vyake, viumbe wenye akili Ulikuwa mtakatifu sana kiasi kwamba badala ya kutunyima uhuru, Mungu alistahimili uzito wa mateso yaliyosababishwa na kutumia vibaya uhuru huo. Anathamini ule uhuru kiasi cha kuweka hicho. Na anasema, na tunayaona mateso haya katika maisha na kifo cha Yesu, ambaye kupitia mateso katika miili yetu ametengeneza vifungo kati ya mbingu na dunia vitakavyodumu milele. Hivyo tunapoangalia kwa haraka tunaliona hilo ya kwamba aliweka maisha yake katika hatari katika mtazamo wa kibinadamu ili atuokoe kwa kuthamini pia uhuru aliotupatia ambao unadhihirisha upendo wake. Fungu letu la kukariri Mathayo 27:46 linaonesha ile hali kabisa ambayo Bwana Yesu katika kilele cha karibu alihisi.
Naam.
Ha? Anaposema, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa mtupo wa jicho tunakwenda kuliangalia karibu ambalo Yesu aliingia. Yesu ndani ya karibu.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa utangulizi huo wa somo letu la Yesu ndani ya karibu. Mchungaji Mika, maisha ya awali ya Bwana Yesu hapa duniani yanatufundisha nini juu ya uwezekano wetu wa kufanywa sugu katika dhambi kulingana na mazingira tuishio ndani yake, na tunawezaje kuokoka?
Asante mwenyekiti. Nimetazama somo la juma hili, nikaangalia ile picha pale, nikarudi huku mwanzo
Ndiyo.
Kwenye cover, kwenye jalada.
kwenye jalada huku, ingawa hii ya jalada yenyewe ina rangi ya dhahabu, na kwa sababu labda ni ya rangi, kwa hiyo inatupatia picha tofauti.
Yeah.
Lakini unajua hii somo linasema karibuni pamoja na Kristo, ila sisi humo hatuonyeshwi, ni anaonyeshwa Yesu.
Kristo. Anaonyeshwa yeye tu.
Na hapa sasa unaona sasa ndio moto kabisa umemwakia hapa. Hapa juu anayeyuka, hapa ndani moto umewaka huko ndani. Kwa hiyo hata nikawa napata wazo kwamba hivi vikaribu vyetu hivi ni vimeruhusiwa tu ili kutuonyesha juu ya karibu lile lenyewe ambayo Yesu aliipitia na ambayo ndio tunaitazama juma hili. Na namshukuru Mungu kwamba pastor ameeleza mahala fulani jinsi ambavyo Yesu alitoka kule akaja akashuka huku kwetu akavaa ubinadamu. Sasa katika swala maisha yake ya awali kuna vitu kadhaa ambavyo unaweza ukavitazama ambavyo wenyewe tu vilikuwa karibu tayari. Moja, tunaona kwamba labda nisome Luka 2 mstari wa 7 alafu 22 hadi 27 kabla ya kueleza.
Sawa.
Akamzaa mwanae kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Fungu la 22, kisha zilipotimia siku za kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu, wakamweka kwa Bwana. Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye na aitwe mtakatifu kwa Bwana. Wakamtoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili na makinda ya njiwa wawili. Moja ya vitu ninavyoviona awali, mwenyekiti, ni familia hii ambayo Yesu alichagua kupitia.
Ndiyo.
Hawaonekani kuwa na uwezo mkubwa kiuchumi. Unaweza kusema walikuwa na maisha ya chini kabisa.
Nimekuwa najiuliza hata walipoenda pale wakatafuta wakati Maria anajifungua,
Mm.
sijui kama kweli nyumba zote zilijaa, labda ni kwa sababu pia ya hali yao.
Usingeweza kumudu kulipia mahali pa juu sana.
Kulipa juu kabisa.
Hawaonyeshi kuonekana kuwa na uwezo mkubwa wa kifedha. Kwa Yesu alikuja lakini akaingia kupitia kwa familia hiyo. Kwa hiyo kwa awali ninamuona akizaliwa analazwa kwenye hori la kulishia ng'ombe.
Mm.
Hiyo yenyewe inanipa tabu. Tunaona raha tunapo watoto wetu wanapozaliwa na namna tunavyohangaikia, lakini ona anavyozaliwa na analazwa katika hori la kulishia ng'ombe, lakini tayari anawindwa. Yaani anawindwa ili auawe baada ya kuzaliwa.
Mm.
Unaweza ukaona hata kama ile haimgusi moja kwa moja kwa sababu yeye ni mdogo, lakini wazazi wake na familia tayari iko kwenye hiyo hali.
Mm.
Hali hii inasababisha katika uchanga wake wawe wakimbizi tena kwenda Misri.
Mm.
Mungu anaelekeza wazazi kwamba waende Misri kwa sababu ya kutaka kuokoa maisha yake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo utaona siku zake za awali zinaanza kwa kutafutwa tayari kuuawa.
Mm.
Na ni dhiki. Napiga picha, ndio ni kadogo, lakini wazazi hao si walitumia punda, wanaenda wanakatisha huko kwenda katika nchi ya Misri kama wakimbizi ili waende kujiokoa. Hii yenyewe inaonyesha mwanzo wake ulivyoanza, shetani akitaka kufanya maisha yake yawe magumu. Na tunaelewa kwa upande mwingine sababu ni kwamba yeye amekuja kutafuta na kuokoa, kwa hiyo amekuja kuvunja ufalme wa shetani. Kwa hiyo lazima shetani aonekane kufanya hivyo. Na pastor aliniambia wakati fulani kwamba angezaliwa Ikulu, huenda watu wengi sana tusingemfikia, maana angekuwa wale wa Ikulu. Lakini akiwa huku chini, hata wale wa kawaida mno tunafika. Tunajiita kabisa wana wa Mungu kwa ajili ya Yesu wetu ambaye alikuwa wa kwetu.
Mm.
Lakini nimeangalia Yohana 1 mstari wa 46
Ndio.
ambayo nataka nisome hapa. Yohana 1 mstari wa 46 anasema, Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Yaani pia hata mji aliozaliwa, aliokulia, nao ni tatizo.
Mm.
Yaani ni tatizo kwa sababu ni kikwazo hata kwa kazi yake. Mapema wanapoambiwa wanasema Nazareti, haiwezekani.
Mm.
Jibu labda rahisi lilikuwa kwamba njoo uone.
Mm.
Kwa hiyo utaona kwamba maisha yake ya mwanzo yalianza kwa ugumu wa kazi, kwa sababu hiyo ya kukataliwa kwamba mazingira aliyokulia, lakini hali duni ya ambayo Mungu aliona vyema Yesu aipitie kwa ajili yetu ilikuwa yenyewe tena ni karibu. Wanakimbia kwenda Misri, wanawindwa kuuawa, hivyo vinasikika. Ila lipo lililo gumu kuliko yote, gumu kabisa. Ukiondoa Adam na Hawa ambao waliishi bila dhambi
Mm.
lakini baadaye of course waliishi kwenye ulimwengu wa dhambi wakiwa na dhambi.
Mhm.
Yesu ndiye wa kwanza ambaye hana dhambi, anaishi katika ulimwengu sio na wenye
Wenye dhambi.
Wenye dhambi.
dhambi.
Mhm.
Mazingira yote yanayomzunguka na watu wote ni wa dhambi, naye hana dhambi. Sorry.
Mhm.
Hili lilikuwa gumu mno, gumu hata lugha, hata nimejaribu kufikiri mimi siipati vizuri.
Sana.
Yaani watu wote wanaokuzunguka ni wa dhambi kabisa na wewe huna dhambi. Mwandishi ametumia maneno ambayo niliona kwamba nitayaazima, ukurasa wa 150.
Ndio. Ndio.
Katika usafi wake, katika kutokuwa kwake na dhambi, alizama katika ulimwengu wa dhambi. Alikuwa ni mateso kiasi gani, hata akiwa kama mtoto, kwa ajili ya nafsi yake safi kugusana na dhambi daima.
Hata katika ugumu wetu kwa sababu ya dhambi, sisi wenyewe mara nyingi tunaepukana na mwelekeo wa dhambi na maovu yanayotia kinyaa. Hebu fikiria jinsi ilivyokuwa kwa Kristo, ambaye nafsi yake ilikuwa safi, ambaye hakuchafuliwa hata kidogo na dhambi. Fikiria tofauti kubwa kati yake na wengine waliomzunguka katika jambo hili. Ni lazima lilikuwa maumivu makali sana kwake.
Yeah. Mm.
Kwa utaona kwamba yani mwanzo wake, siku zake za awali tu tayari ni karibu.
Mm.
Na hii nyingine ambayo sijui hata namna ya kuieleza, mtu akiwa msafi sana, ni tuliko kwenye makambi ngoja nitoe mfano. Hawezi kutosheleza, lakini mfano unanisaidia, ingawa Yesu haukumuathiri hivyo. Lakini asubuhi ile kabla ya kutoka kwenda kwenye kambi, inabidi nioshe gari. Naliosha, lakini ni kwamba nitakapoanza tu kuondoka, vumbi lile linaloinuka
Wow.
linachafua. Unajua sehemu zingine hata kule nyumbani, hata nyumbani wewe inakuwa hivyo, naosha, lakini kutoka nyumbani mpaka ofisini wewe imechafuka, ingawa sio sana, lakini napiga haya mazingira yalivyokuwa. Ni actually moja ya sehemu ambazo nimefurahia sana kwenye kambi la Mangula, lakini nimekumbuka hiyo. Unaosha gari ila
Pita kwenye uchafu.
Unaenda kwenye vumbi.
sasa angalau sisi ni kwamba tunachafuka, sasa Yesu napiga picha, nakabilianaje nayo? Mazingira yote ni ya dhambi. Nakubaliana mwandishi kwamba ilikuwa inaleta maumivu makali sana kwake. Kwa hiyo kiukweli inatuambia hivi karibu vyetu vipo, lakini Yesu alipitamo, na yeye ni kutoka mwanzo kabisa alikuwa anaandamwa kutoka kila upande.
Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, katika juma hili tumeona maumivu ya kukataliwa na watu. Tunajifunza nini kutoka kwa Yesu kuhusu hali hii?
Nakushukuru mwenyekiti, nadhani umetumia maneno yale ambayo na imani mwongozo pia umeyatumia, yamenukuliwa kwenye Isaya 53 ambapo anatamkwa Bwana Yesu akitabiriwa. Isaya ni kitabu cha nabii wa Masihi, anaposema alidharauliwa na kukataliwa na watu kwenye aya ya 3 ya 53 Isaya. Lakini ni maumivu ya kukataliwa ni magumu, ni mazito mno. Na kwa namna hiyo tunapomtazama Kristo yakitimia yaliyotabiriwa, tunamuona katika kalibu lake sasa, ndani ya hili kalibu la utimilifu wa unabii huo. Na moja ya mambo yaliyonigusa ni lile tukio la Mathayo 12, ambapo huyu mtu aliyekuja mwenye pepo ambaye pia alikuwa kipofu na bubu, Bwana Yesu anafukuza pepo, anamponya macho yake, anamwezesha kuzungumza, kunena, na vyote vinapotokea, tiba inapokamilika, Mafarisayo ambao wangepaswa washangilie wanaanza kusema ni nguvu ya Beelzebuli, na hivyo wanamtupia lawama nyingine ambayo haikuwa stahiki yake. Wanaukataa umasihi wake kati yao. Na inaonekana dhahiri pia kwenye tukio la Nazareti, mji ambao ni nyumbani alipolelewa na kukulia, anapotajwa kwenye Luka 4, ambayo ningependa kuisoma kwa muktadha huo kwa manufaa ya mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji.
Ndio.
Luka sura ya 4, na nitasoma tu zile aya chache kuanzia 22 hadi ya 30. Pengine tutaangalia mambo mawili muhimu pale au moja.
Ndio.
Anaposema wakamshuhudia wote wakiyastaajabu maneno. Nianzie aya 21, kumradhi, kwa muktadha.
Ndio.
Bwana Yesu anapoelezwa hapa kwamba akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote wakiyastaajabu maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako, mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, Kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Aya 24 anasema, akasema, amin nawaambia kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. 26 anasema, wala Eliya hakutumwa kwa mmoja wapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Hii transition, huu mpito kutoka kwenye aya 22 wanapomshuhudia kwa furaha, maneno yanaonekana kuwa chanya. Walimstajabia maneno yake yenye neema, hadi kufika hatua ya kujawa na ghadhabu ya 28. Naona muda mfupi mno. Wanamkataa ghafla. Awali wanaonekana kama wanamshangilia hivi, lakini mwisho wanaonekana kuwa hasi kabisa. Uzoefu wa kukataliwa wa Bwana Yesu kwa kweli unabeba, niseme kwa mfano hata wa tukio hili la Nazareti, namna zote zinazoonekana katika jamii ya leo, kwamba wakati mwingine wanaweza watu wakakushangilia leo, kesho tena kesho mbali, muda fulani tu hapo mbele kikao kingine.
Baadaye tu hapo.
Na wanadamu wasio na roho wa Mungu hasa wanaweza kutumiwa na mwovu kuwa karibu. Sentensi ya mwisho pale chini kurasa 151 inasema, ilikuwa kwa sababu ya kutokuwa kwake na hatia kwamba yeye Kristo aliumizwa sana na mashambulizi ya shetani.
Ndiyo.
Mwenyekiti, hili nifanye nikafikiri, nikiwa nimekosa, mimi ni mwenye dhambi, nikiwa nimetendewa vibaya, naweza kuanza kufikiri au kwa sababu ya kosa lile, au kwa sababu ya dhambi ile, au kwa sababu ya upungufu ule, huyu hana hatia popote, halafu ndiye muumba wao, wamtendee hivi. Ndiyo maana anasema hapa, ndiyo kwa sababu ya kutokuwa na hatia kwake iliuma sana, kwa namna ambayo sisi leo tunapoisoma hata hatuwezi kufikiri. Alidharauliwa na kukataliwa.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, unaweza kutuambia nini sasa kuhusu mateso ya Bwana Yesu mara kabla ya msalaba?
Asante. Hii ya kukataliwa ni chungu sana. Ninapiga picha kama binadamu, kifika mahala ukakataliwa, yani na wale wa kwako wamekukataa kabisa, lazima uwe umejifunza kumtazama Mungu. Kama hujajifunza, unaweza kuchukua hatua zisizo. Kwa hiyo inanipa picha kwamba Yesu alielekeza tegemeo lake kwa Mungu tangu mwanzo. Labda ndio maana alitumia usiku kucha nyakati zingine kuomba.
Kuomba.
Kwa hiyo akabaki, inanipa picha kama ya Yusufu alivyokuwa anasafiri anaenda kule, kaona anaacha kwao kote, akakumbuka Mungu wa baba yake aliyeambiwa. Kwa hiyo akaweka tegemeo pale. Sasa mwishoni hapa anakumbana na jingine. Na hisi sasa hili ni gumu zaidi ya yote. Maana hili linahusu tegemeo lake pekee. Katika Marko 14 mstari wa 34 anasema hivi: akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe. Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Yaani, si unaelewa hiyo
Ni maumivu yanayotosha mtu kukataa maisha.
eh? Kiasi cha kufa na Nimeangalia katika Mathayo 26 mstari wa 39, anasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba, akasema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Mm. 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 Mm.
Katika hatua za mwisho, Yesu sasa anajiandaa kwenda msalabani. Kinachofanyika ni kwamba dhambi za ulimwengu zinawekwa juu yake na ghadhabu ya Mungu maana Isaya 58 amesema hiyo kwamba alibeba dhambi zetu. Zilipowekwa juu yake, yale maneno ya Isaya 59 fungu la pili kwamba dhambi zetu ndizo zinazotutenga na Bwana,
Mm.
zinafanya Yesu apitie karibu ambayo ilikuwa ngeni.
Mhm.
Hajawahi kupitia uzoefu wa kutengwa na Baba.
Mm.
Sasa ametengwa
Mm.
na uchungu wake ni mkubwa. Huku kwingine hao vituko vyao vipo na bado vinaendelea.
Mhm.
Lakini tena Baba naye amemtenga. Na sasa Baba amenyamaza.
Mm.
Kwa sababu sasa si umesema kuna wakati ananyamaza ili atimize kile anachotaka.
Mhm.
Karibu hili la Yesu ni kwamba sasa akistahimili mpaka mwisho ndio analipa fidia kwa ajili ya wadhambi. Kwa hiyo Baba yuko kimya na yeye amebaki na anasikia uchungu wake. Biblia ina rekodi kwamba akiwa Getsemane aliomba wanafunzi wamsaidie kuomba, Petro, Yakobo na Yohana, lakini akirudi anakuta wamelala. Mahala pengine anataja kwamba alipoenda kuomba alianguka. Ndio hii tumesoma hapa. Hakwenda kupiga magoti aombe, alianguka. Unajua kuanguka, ukiletewa habari za msiba ndio unaweza kuanguka chini. Nzito. Ndio ile unashindwa kuvumilia, nguvu ziliisha. Athari ile ya dhambi ile, na akaomba. Na mara hii unaona anafika mahala pa kumwambia Baba, ikiwezekana kiniepuke.
Mm.
Yaani maana yake imekaza mpaka kwenye hatua ambayo ye mwenyewe anaona hii sasa ni ngumu mno kwangu. Lakini hasahau kitu kimoja, lakini si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Nadhani hiki ni kielelezo kizuri tunapopitia karibu, ambayo tunaona kabisa hapa Mungu ameruhusu tupite kwenye uzoefu huu. Tusisahau tunapokuwa tumefika mahala pa kusema naomba uniondolee, mwambie mapenzi yako yatimizwe. Na Yesu alienda mara tatu akifanya hivyo.
Yeah.
Na huu tengo ndio ulimuumiza, lakini ilikuwa lazima aupitie kwa sababu ndio uliokuwa unaamua kile alichokuja kukifanya.
Sawa sawa. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji. Leo tunamtazama Yesu mwenyewe akiwa katika karibu, tunapokuwa tukihitimisha kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo ambacho tumekuwa tukitazama katika robo hii ya tatu ya mwaka 2022, somo linalosema Yesu ndani ya karibu. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya awali. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Naam, mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, tunarejea tena. Ni kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Leo tukihitimisha robo ya tatu ya mwaka 2022 ya kitabu cha Karibuni Pamoja na Kristo, tukiwa na somo linalosema Yesu ndani ya karibu. Naamini umebarikiwa sana na ufafanuzi na uchambuzi ambao wachungaji wamekupatia katika sehemu ya kwanza ya kipindi cha leo. Ungana nasi hadi mwisho ili uzidi kubarikiwa. Ni mimi mtangazaji wako Mercy Kaanaeli nikiwa na wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo.
Sasa tunaporejea Mchungaji Tuvako, hebu tueleze juu ya uhalisia wa Mungu kusulubiwa.
Mungu kusulubiwa. Mwenyekiti, tumemwona katika somo la juma hili Bwana Yesu ambaye amechukua namna ya mtumwa, na tunamuona akipitia kipindi kigumu, na nilipenda sana fungu ambalo Mchungaji Mika ametukumbusha kulitazama la Zekaria, ambapo anatajwa kama mwenzake Bwana.
Ndiyo.
Na hiyo inakwambia sio mwanadamu wa kawaida, sio mwanadamu tu ambaye hana namna nyingine ambayo ni zaidi ya mwanadamu. Na ukiniuliza basi kwa namna hiyo juu ya Mungu aliyesulubiwa, ninaanzia hapo hapo na ninaenda kwenye mambo yafuatayo ambayo napenda sana. Ibara ya kwanza ya ukurasa 153 ambayo imefululiza mtazamo ambao unatupeleka kuona kina cha kalibu ambalo Mungu katika Kristo alilipitia. Anaposema baada ya kueleza mazingira ya namna ya adhabu ya kifo cha kusulubishwa, kwamba kilikuwa moja ya adhabu za kikatili zaidi ambazo Warumi walimpa mtu yeyote. Kwa kawaida walikuwa hata hawampi Mrumi, kwa sababu ya jinsi ambavyo ilikuwa sio sawa kutoa adhabu hiyo kwa mtu yeyote mwenye hata haki za uraia wa ufalme ule.
Okay.
Hivyo ilikuwa ni za kikatili sana na ilitolewa zaidi kwa watu wasio Warumi. Anasema hivyo inatisha kiasi gani kwa mtu yeyote kuuawa kwa njia hiyo, hasa mwana wa Mungu. Yesu ni lazima tukumbuke daima alikuja katika mwili wa kibinadamu kama wa kwetu. Kati ya mapigo, kuchapwa mijeledi, misumari iliyopigwa katika mikono na miguu yake, na uzito wa kuhuzunisha kabisa wa mwili wake mwenyewe ukichana majeraha, maumivu ya kimwili lazima vilikuwa visivyostahimilika. Hili lilikuwa la kikatili mno hata kwa wahalifu wabaya zaidi. Si haki kiasi gani basi kwamba Yesu asiye na hatia kwa kila kitu anapaswa kukabili hatima ya namna hiyo. Ukweli ni matukio yaliyodhihirisha pia yaliyoendana na kafara ya Kristo ambayo ilikuwa ya kushangaza sana. Unabii uliotimia katika Kristo. Matendo, ukiangalia katika Isaya 53 mpaka 54, matendo yaliyotabiriwa miaka mamia kabla ya Kristo kuambwa msalabani, lakini yakitabiriwa halafu yakija kutimia kwa Kristo mpaka tukio moja moja, yanadhihirisha huyu sio mwanadamu wa kawaida aliyeingia kutendewa haya. Lakini sio hivyo tu, unapokuja sasa kushuhudia yaliyotendeka katika utimilifu huo, yaliyokuwa yakizunguka katika maeneo pale ambapo huyu aliyeitwa Yesu alikuwa akisulubishwa katika msalaba. Mwandishi anatupeleka kwenye matukio mawili matatu, mojawapo likiwa lile linatajwa kwenye Mathayo 27 fungu la 45, anaposema tangu saa 6 giza likafunika juu ya nchi yote hadi saa 9 alasiri. Hebu fikiri, jua linawaka, mchana wa jua, ghafla giza. Katika mazingira ya kawaida tunasema kupatwa kwa jua ambako kamwe hakuchukui muda mrefu kiasi hicho, saa 6 hadi saa 9.
Masaa matatu.
Na isitoshe lingine analolisema kwenye sura hiyo ya 27 Mathayo ni lile la aya 51 na 52 ambalo Marko analirudia kwenye Marko sura ya 15, pazia lilipopasuka hekaluni. Na nikaangalia katika muktadha wa hekalu na hema takatifu kutoka sura ya 26, Bwana alipoagiza Musa atengeneze mapazia ya hekalu, yalisokotwa. Sio kitambaa tu cha pazia.
Na katika mazingira ya kawaida, katika muonekano wa nguo ambazo au vitambani, tukitumia lugha rahisi, ambayo nimewahi kuona hivi karibuni ni lile la Kighana ambalo wanaliita kente. Hii kente cloth ni wanasokota, na ukiona ile kente original ambayo sio feki, ni nzito kwa sababu sio kitambaa cha kawaida kama cha shati langu au mashati tumevaa hapa. Na unafikiria hilo pazia la kusokota ambalo limefumwa kwa ustadi hivi linapasuka kutoka juu hadi chini bila mkono wa mtu. Na ndio maana inafaa kuandika kwamba sio tukio la kawaida. Na of course Mathayo anasema nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka. Unajua tunasoma hii kila mara na ni rahisi sana kupita. Lakini imagine hapa leo sasa hivi, fikiri kwamba kungekuwa na tetemeko halafu miamba ipasuke. Mji wa Mwanza unafahamika sana kama Rock City. Halafu fikirie mazingira ya yale mawe na miamba ambayo imeenea maeneo yale ikipasuka, sio jambo la kawaida. Yerusalemu maeneo yake yalikuwa hivyo. Sasa namalizia tu kwa kusema
Ndio.
Mungu alisulubiwa. Sio Mungu aliyekufa, lakini kwa sababu Kristo aliyevaa mwili wa kibinadamu alikubali kutoa uhai wake. Haimaanishi Mungu hakuteseka katika zoezi hili. Kuachia uungu ni kama vile ambavyo ungesema katika mazingira, mimi natumia mfano sahihi. Mwenyekiti anapotoka kwenye kiti chake akaketi katika kikao ambapo ameketi upande wa wajumbe, bado akiwa katika kipindi cha uwenyekiti, bado ni mwenyekiti, ila ameamua kwamba asiwe mwenyekiti wa kikao, licha ya kwamba yeye huyo uwenyekiti ni cheo, lakini anaweza pia akaamua kuwa mjumbe. Hii imewahi kutokea maeneo kadhaa, lakini nimalizia kusema tu hivyo kwamba Kristo anapokuwa msalabani akisulubiwa, Mungu anateseka na lile zoezi la kusulubiwa kwa namna ambavyo Mungu alisulubiwa. Na hivyo anasema Yesu msalabani aliteswa na hasira ya haki ya nani? Ya Mungu mwenye haki dhidi ya dhambi, dhambi za dunia nzima. Kwa hiyo Yesu aliteseka kwa kitu fulani cha kina zaidi, kigumu zaidi, kichungu zaidi kuliko mwanadamu yeyote awezavyo kujua au kupitia uzoefu wake. Kwa sababu hiyo tunamuona Mungu akisulubiwa kupitia kwa Kristo. Kweli hakufa, Mungu hafi, lakini kwa kweli Mungu katika Kristo alitoa uhai ili kwa uwezo wa huo uungu tuunganishwe na Mungu. Kama kusingekuwa na Mungu pale, kwa mwanadamu kama mimi na wewe, kifo chetu hakiwezi kufanya. Utoaji wa uhai wangu haubadilishi maisha ya mtu yeyote. Mungu anaposulubiwa ni jambo lililo la kina sana. Kristo alikuwa Mungu kati ya watu. Katika kufa aliachia uungu ili sisi tuokolewe.
Amina. Ninakushukuru Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, hii dhana ya Mungu anayeteseka inaweza kuelezewaje?
Nadhani pastor ameieleza zaidi, lakini mwongozo wetu una tukumbusha kwamba pamoja na kwamba Yesu aliteswa, alipitia uzoefu mgumu, kuna fungu na mafungu ambayo kidogo nayo yana maelekezo ambayo labda mwingine anaweza kawa hajayasoma sana, kama Wafilipi 1 mstari wa 29.
Ndio.
Anasema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake. Kwa hiyo mwenyekiti, tunajadili juu ya kile alichokipitia Kristo, lakini yeye mwenyewe alisema ikiwa mimi Shetani amenifanyia hivi, je, itakuwaje ninyi?
Mm. Mm.
Na kwa kuna sehemu kadhaa za Biblia zinataja kwamba mateso kwa Mkristo ni tumepewa pia nayo, sio kumwamini tu, lakini kuteseka kwa ajili yake.
Mm. Mm.
Bila shaka kwa sababu ya pambano kuu. Kwa sababu unapomwamini Kristo unakuwa adui wa shetani.
Mhm.
Kwa hiyo kuna hiyo. Lakini pia bila shaka kwa mujibu wa somo la robo hii karibu, ambayo ina kitu fulani inafanya kwetu, Mungu anaruhusu kama alivyoruhusu kwa Kristo tuipitie ili akamilishe kile kitu.
Mm.
Lakini tumepewa hiyo pia. Na anasema tunapokuwa kwenye mateso hayo tukumbuke mambo mawili angalau.
Mm.
Moja, kwamba mateso aliyopitia Kristo hakuna anayeweza kupitia kiasi hicho. Yalikuwa mazito, mazito mno pale msalabani.
Mm.
Kwa hiyo tunaweza kuteseka, lakini yeye alibeba, aliteswa kwa ajili yetu, alichubuliwa kwa ajili yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa hiyo kwetu vitakuwa ni vidogo tu, vina sehemu yake lakini vidogo. Tulisoma kwenye somo mojawapo lililopita kwamba hata vile navyo vinatupa picha ya kile Yesu alichokipitia.
Mhm.
Lakini la pili ambalo ni vizuri tulikumbuke tunapoteseka ni kwamba haidhuru tuteswe, kuna ahadi ya Mungu.
Mm. Amina.
Haya mateso ni ya muda. Mwisho wa yote tutapokea uzima wa milele ambao Bwana ametuahidi na ambao kwa kweli uhalali wake umekamilishwa kupitia kwa kifo cha Yesu pale msalabani. Kwa hiyo wengine wanasema yana mwisho. Yana mwisho. Ni nakumbuka wakati tukisoma zamani, ukifika siku ya mwisho ya kumaliza darasa la saba, basi unafurahia sana, watu wanashangilia.
Mm.
Si ni wapi tulifika, nikasikia watu wanasema no class ahead. Nako kalikuwa kaajabu, watu wanashangilia kabisa, shule imeisha.
Kwamba huko mbele hakuna darasa
Ingawa sasa nimegundua kumbe madarasa yanaendelea, lakini ukweli ni kwamba haya mateso na hizi karibu zina mwisho, na mwisho wake hauko mbali.
Eish.
Na sisi tunapigana kama washindi kwa sababu Yesu amekwisha kutushindia.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, Nabii Mama Ellen White aliandika katika kitabu cha Selected Messages, kitabu cha 3 ukurasa wa 129, mateso yote ambayo ni matokeo ya dhambi yalimiminwa kifuani mwa mwana wa Mungu asiye na dhambi. Kauli hii inamaanisha nini hasa?
Asante mwenyekiti. Mateso yote yalimiminwa kifuani mwa mwana wa Mungu. Inanikimbiza kuangalia Wakorintho wa pili 5 fungu la 21 katika kulijibu hilo. 5:21 Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21 anasema, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ni kama mwangwi wa ile Yohana sura ya kwanza fungu la 29, Yohana Mbatizaji aliposema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Na katika hilo niende tena pia katika nukuu hii ipo kwenye ukurasa 155 ibara ya kwanza pale amesema, ametamka katika lile swala la uzoefu wa Kristo Getsemani.
Ndiyo.
Anasema ametamka ombi lile mara tatu. Mara tatu binadamu umenywea kwa hofu asikaribie hatua ya mwisho ya kukamilisha kafara. Lakini sasa historia ya jamii ya wanadamu inaonekana mbele ya mkombozi wa ulimwengu. Anaona kwamba wamevunja sheria, wakiachwa peke yao ni lazima wapotee. Anaona hali ya kukosa msaada ya mwanadamu. Anaona nguvu ya dhambi. Maombolezo na dhiki za ulimwengu unaoanguka vinaonekana kuinuka mbele zake. Anaona maangamizi yanayokabili ulimwengu, naye anafanya uamuzi kwamba atamwokoa mwanadamu kwa gharama yoyote ile. Anakubali ubatizo wake wa damu ili kupitia kwake mamilioni wanaoangamia waupate uzima wa milele.
Ameziacha nyua za mbinguni, mahali ambapo vyote ni safi, kuna furaha na utukufu, ili kumwokoa kondoo mmoja aliyepotea, kuiokoa dunia moja iliyoanguka katika uasi. Naye hawezi kurudi nyuma katika utume wake, atakuwa kipatanisho kwa ajili ya jamii ambayo imekusudia kutenda dhambi. Maombi yake sasa yanatamka juu ya kujisalimisha tu. Ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywea, mapenzi yako yatimizwe.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo juu ya kile alichoandika Mama Ellen White. Sasa Mchungaji Mika, tunapohitimisha somo la leo, tunahitimisha robo ya tatu ya mwaka 2022, karibuni pamoja na Kristo. Labda uanze kumpatia mtazamaji na msikilizaji kile, umpitishe kule ambako tulipita katika robo nzima, alafu na Mchungaji Tuvako atamalizia.
Asante mwenyekiti. Kwanza nikiri kwamba hili limekuwa somo la pekee linalogusa maisha yetu sana ya uzoefu ambao tunaupitia.
Sana.
Ni kule tulikomalizia ndiko tulikoanzia. Sababu tulianza na muumbaji aliyesulubiwa.
Ni kweli.
Kwa hiyo hata ninafurahi kwamba maelezo ya hayo yanaanza kututangulizia tulivyoanza. Mwenyekiti, tulikuja na neno la karibu ambalo lilisumbua watu, lakini baadaye tulijaribu kuonyesha kwamba ni chombo kile ambacho kinatumika kuyeyushia dhahabu ili iwe safi zaidi. Na kwa hiyo tukagundua kwamba kumbe Mungu anapotuongoza kwenye somo la kwanza anatupitisha pia katika bonde la uvuli wa mauti. Lakini anakuwepo pamoja nasi. Kama somo lilivyosema, karibuni pamoja na Kristo. Tulionyesha kwamba kuna nyakati tunapita katika nyakati hizo ambazo ni chungu, lakini kwa nia njema ya kututakasa, lakini tunakuwa pamoja na Yesu mle ndani, hakai mbali. Kama vile ambavyo mchungaji angehisi kwamba huenda eneo lile la kutisha lilikuwa amebaki mwenyewe, lakini anapomaliza anagundua kwamba katika giza lile ambalo alikuwa haoni, kumbe Yesu alikuwa pamoja naye. Moja ya masomo ambayo yalikuwa mazuri sana au yaliyosaidia kulifafanua hili somo ni somo la pili, karibu zinazokuja.
Ndiyo.
Mimi nimeitaja hivyo kwa sababu tuligundua kwamba hizi karibu za maisha zinakuja kwa namna tofauti tofauti. Kuna karibu zinazoletwa na shetani. Shetani tu analeta tu kwa ajili ya hasira yake ile ya vita kuu, kama simba ungurumaye akitafuta kutumeza. Kuna karibu ambazo zinaletwa na dhambi zetu wenyewe. Yaani tumeingia kwenye dhambi na matokeo yake sasa tunapitia ule moto. Lakini zote hizo Yesu yuko pamoja nasi. Kuna karibu ambazo zimekusudiwa kututakasa, kama vile nani tu inavyosafisha. Na kuna karibu ambazo zimekusudiwa kutukomeza, kukomaza. Kwa hiyo utaona kwamba si kwamba tu karibu zinakuja kwa namna moja, lakini hii ilitufungua.
Sana.
Nilipokuwa nikiangalia somo la tatu napo nikaona kitu cha pekee. Alikuwa anazungumza juu ya tundu la ndege. Ile ndege ni kama vile kwenye hali ya giza alishika vizuri zaidi ule wimbo. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo huenda hatutakuwa tunamsikiliza Mungu. Na kwa hiyo anaruhusu kidogo tuingie kwenye giza, na bila shaka yale maneno ya nani, baadaye akiuliza tutaimba ule wimbo vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo ilikuwa ni namna ya kipekee zaidi.
Yeah.
Lakini somo la nne lilileta kwa namna ambayo ni nzito zaidi. Kumbuka kile kielelezo cha yule mtu aliyekuwa anafua dhahabu na anachanganya vitu fulani, anaweka moto, alafu watoto wakamuuliza, sasa unajuaje kwamba dhahabu imeshakuwa safi? Anasema ni pale ambapo nitaweza kuona uso.
Kuona uso wangu pale.
Kwa hiyo asema kama haijafika hivyo, then unachofanya ni kwamba unaongeza vile vitu vya kuichomea tena, alafu unaongeza joto zaidi. Na akawa anatukumbusha kwamba Mungu anachotafuta ni kutaka sura yake irejee kwetu. Kwa hiyo yuko pamoja nasi, si kwamba anatuteketeza mle. Na utaona hivi picha hivi hata kwenye somo la nne Yesu yuko hapo ndani.
Kwa hiyo anataka tutakase, kwa si kwamba anatutesa kwa makusudi.
Mm.
Mm.
Lakini pia tukaona, sijui ndio lilikuwa zito zaidi linapo somo la 5 lilikuwa nasema joto kali sana.
Joto kali sana.
Mm.
Joto kali sana. Hapa tunakumbuka vizuri tuliona akina Ayubu
Mm.
ambaye sala tu ndio aliishia kutoa ile sala wakati kupata tumaini katika sala, lakini tunakumbuka uzoefu wa Ibrahimu
Mm. Mm.
Mm.
ambao kwa kweli ulionekana mgumu zaidi, kwa sababu sasa Ibrahimu mpaka anainua kisu achinje, lakini kisu kinaposhuka maana yake ameshayeyuka,
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
amekwisha kabisa. Lakini ndipo anaposikia sauti ikimwambia kwamba usimchinje mwanao.
Mm.
Kwa hiyo tuliona mifano hii ambayo ilikuwa inatuonyesha mazingira ambayo kwa kweli yalikuwa makali zaidi, lakini nadhani somo la juma hili limetuonyesha kwamba joto kali zaidi
Mm. Mhm.
Mm.
lilikuwa pale msalabani, kuanzia Getsemani kule
Naam.
Yeah.
Mm.
ndio tumeliona zaidi. Na hata kwenye somo hilo lilizungumzwa.
Mm.
Mm.
Somo la sita, mwenyekiti, nikifupisha kidogo, lilikuwa linatuonyesha kwamba kumbe katika zoezi hili tuna sehemu ya kufanya katika kuutabisha mwili,
Mm. Mm.
Mm.
kuunyima yale mambo yake.
Mhm.
Mhm.
Nafikiri tulijadili juu ya nia inayoongozwa,
Mm.
Yeah.
tusiruhusu nia yetu nia ili itakaswe na Roho, alafu iadibishe hii.
Mm.
Kwa hiyo inaonekana kwamba tuna sehemu ya kufanya kwa kile ambacho Mungu ameweka kwetu tayari.
Mm.
Hatuwezi kukaa ukategemea tu atakuja atufanyie. Na Paulo alikuwa anaweza jinsi ambavyo alikuwa akijitaabisha sana, na tuna hilo.
Mm. Mm.
Alafu tumaini lisiloharibika.
Mm.
Mm.
Nikitaka kuishia hapo kwamba tulifundishwa kwamba tunapoingia kwenye karibu tuwe na mtazamo mpana.
Mm. Mm.
Alafu tumfahamu Baba yetu.
Mm.
Tusije tukafikiri ni ambaye anafurahia katika kututeketeza.
Mm.
Mm.
Tukijua kwamba anataka kutupatia mema, tutapita humo vizuri. Alafu tujue kwamba anakuwa pamoja nasi.
Mm.
Alafu tuelewe mipango yetu ile mipango anayokuwa nayo kwa ajili yetu.
Mm.
Na tukubali kwamba kuna nyakati ili tukae vizuri tunahitaji marudi ya Baba.
Mm. Mhm.
Mm.
Labda nikome hapo nimwache pastor naye aanze.
Nashukuru Mchungaji Mika. Ndiyo, Mchungaji Tuvako.
Ya, nimefurahia pasta alivyotutembeza hivyo, na hadi sasa somo la 8 tukaona pia kumuona yeye asiyeonekana, kumuona yeye ambaye hata katika karibu imani ndiyo inatusaidia kumuona, kwa macho yetu wenyewe hatuwezi.
Mm. Mm.
Lakini somo la 9 tukajifunza ya kwamba kwa namna ya pekee hata katikati ya karibu tunawajibika kusifu, maisha ya sifa. Na hiyo tukagundua tena ya kwamba Mungu amekuwa akitenda makuu kwa watu wake walipojifunza kusifu, na tubadilishe namna ya kuishi na mawasiliano yetu na yeye. Lakini somo la 10 tukamuona akiwa akitufundisha juu ya upole hata katikati ya karibu, na tulimuona hata akisema, Kristo akisema, heri wenye upole maana hao watairithi nchi.
Mm. Mm.
Lakini haikutosha hivyo, kwamba tunapokuwa tunapitia hayo bado tunasubiri.
Mm.
Kwenye somo la 10 inabidi bado ujifunze katika karibu kusubiri, na ndipo
11.
11.
somo la 12 ambalo tumeliangalia juma lililopita,
Yeah.
Mm.
tukaona jinsi ambavyo kwa namna ya pekee katika karibu kuna kufa kama mbegu, na tunapokufa kama mbegu, Mungu anashughulika na sisi katika kutuandaa kuwa na matunda, tunda la Roho.
Mm. Amina. Ninawashukuru sana wachungaji kwa uchambuzi na ufafanuzi wa robo yote hii ya Karibuni Pamoja na Kristo. Ninakushukuru sana wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye umefuatana nasi tangu tulipoanza somo la kwanza hadi leo tunapohitimisha kitabu hiki cha Karibuni Pamoja na Kristo. Naamini umebarikiwa sana, umejifunza mengi, na katika somo la leo, somo la 13, umebarikiwa zaidi kuona jinsi ambavyo Yesu mwenyewe alikuwa ndani ya karibu. Kwa hiyo hata wewe unapopita katika karibu unapata uhakika kwamba yupo pamoja nawe akijua kwa hakika kile ambacho unakipitia. Basi tumehitimisha somo hili, tumehitimisha robo hii, na kuanzia juma lijalo Tutaanza robo mpya tukiwa na kitabu kipya kinachosema juu ya kifo, kufa na tumaini la siku zijazo. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi. Dumu kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, Mchungaji Tuvako atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Baba mwenye enzi na Mungu mkuu, tunakutukuza katika namna ya pekee kwa namna ambavyo umetutembeza katika mafunzo ya pekee robo nzima. Tunakushukuru kwa sababu wewe unajua kila kitu kinachotuhusu, hata vile ambavyo hatujawahi kuviona bado. Hata wakati tulionao yale tunayoyashuhudia, inawezekana tukadhani tunayajua, lakini kumbe hatujui, wewe unajua yote. Tunashukuru kwa sababu ya karibu tunazopitia. Unapotukaribu katika hizi karibu, tusaidie kujisalimisha kwako. Mbariki mpenzi mtazamaji, mpenzi msikilizaji, mbariki kila mmoja wetu katika safari ya kiroho. Tukubali kukaribiwa kulingana na mapenzi yako. Na unapotuandaa kwa ajili ya kuona uso wako, asante kwa sababu umetufundisha kukusifu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Nakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Basi mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, kufikia hapo mimi sina la ziada. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Brown Mrikaria, akituchanganyia picha Benson Joseph, msimamizi wa matangazo haya Mulemwa Mulemwa na mhandisi wa zamu Ezra Mange. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli. Endelea kutazama Hope Channel Tanzania na kusikiliza Rock FM na Morning Star Radio. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana.